Kufanya maadhimisho ya utumishi wa umma. Maadhimisho hayo kila mwaka kwa kawaida yanatakiwa anze tarehe 16 mpaka tarehe 23 ya mwezi Juni kwa mujibu wa kalenda ya dunia, lakini inategemea na mazingira yaliyopo. Sisi baada ya kuwa tumebanwa sana na shughuli zingine, tumeona wiki hii tuiadhimishe kuanzia tarehe ya leo. Kwa hiyo sisi kama TANROADS mkoa wa Shinyanga, wiki hii tutafanya mambo makubwa mawili. Moja, tutatembelea hospitali, tutapeleka zawadi au huduma au misaada kulingana tutakavyoelekezwa na uongozi wa hospitali. Lakini pia leo tutapima afya zetu. Watatueleza madaktari ni vipimo gani tungeweza kufanya. Lakini nadhani kupitia wao kuna wengine inawezekana hatujui makundi ya damu zetu, habari ya kutoa damu. Wenzangu daktari wamesema hivi, kutoa damu sio kazi, kupima ndio kazi. Vijana wako kwenye kupima, lakini mimi naamini yote yatawezekana kwa sababu daktari wako hapa watatuhamasisha vizuri. Lakini kwa hiari wafanyakazi wako tayari kutoa damu. Hata tukisema wanyoshe hapa, tu wangapi wako tayari kutoa damu kama nakubalika? Saidia wananchi wenzetu ambao watahitaji damu, aidha kutokana na kupungukiwa kutokana na ugonjwa au kutokana na ajali. Hivi vitu tutavifanya kwa wiki hii. Lakini lingine tutakalolifanya, tutawatembelea wale wenye malori yanayosomba michanga ndani ya Shinyanga eneo la Majengo kwa ajili ya kutoa mafunzo juu ya kubeba mizigo inayostahili kupita barabara zetu. Wasizidishe uzito, ila wabebe uzito unaokubalika kisheria ili barabara zetu zidumu kwa muda mrefu.
Damu hizi ambazo tunazikusanya leo zina uwezo wa kukaa zikiwa na uhai wake siku 35 tu. Ina maana kwamba ndani ya siku 35 damu hizi zitakuwa zimetumika. Damu hizi ambazo tutazikusanya leo, watu watakaofanikiwa kupima ni wingi wa damu, shinikizo la damu pamoja na uzito. Hatutapima HIV, homa ya ini B na C, kundi la damu pamoja na syphilis. Majibu haya ya kwenye damu au damu hizi zinazovunwa hapa hazipimwi katika hospitali yetu ya mkoa, kwa maana hatutumii vipimo vya haraka. Tunaenda kupima Mwanza kwenye vipimo vyenye uona mkubwa, kwa maana tayari damu ikishakuwa salama inaenda kwa muhitaji, kwa wale ambao wanahitaji kutumia damu. Kwa hiyo damu zote ambazo tunazikusanya kwa mkoa wetu wa Shinyanga zinapimwa Bugando pale Damu Salama. Na kwa hospitali yetu ya Shinyanga tunashukuru tuna kituo kwa maana ya satellite ya kuchangia damu. Kwa mtu akiwa na nafasi hata siku za wikendi kuanzia kwa Jumamosi na Jumapili na siku za sikukuu huwa tunafungua pale. Kwa hiyo kwa mtumishi ambaye yuko hapa ambaye atakosa nafasi kwa siku za kazi, tunamkaribisha pia kwa siku za weekend.
Mimi naitwa Gladness Daniel Wajwando, niko TANROADS. Najisikia vizuri kwa sababu huwezi jua hii damu itaenda kumsaidia nani, hata ndugu yangu au mtu yoyote. Pia napenda kuambia watu wengine wajitokeze kuchangia damu.
Kwa majina najulikana Pasco Sweke John. Nimeamua kujitolea damu, najua huwezi jua ya leo na kesho, na pia nimejitolea damu kwa maana kuna wahitaji wengi sana sana mahospitalini wanaohitaji damu. Kwa hiyo huwezi jua nani amsaidia, na ndugu yangu au mimi mwenyewe siku nyingine, huwezi jua. Ndio maana nimeamua kujitolea damu hii.
Jina langu ni Michael Moshi Hiliza, ni mkaguzi wa barabara TANROADS Shinyanga. Tujitokeze kwa wingi kuchangia damu, na damu hii niseme hatuwachangii wengine, bali tunajichangia sisi wenyewe. Tukisema kwamba tunawachangia wengine si sahihi sana, kwa sababu damu hii kama tulivyofundishwa ina maisha ya siku 35. Ndani ya siku 35 inawezekana mimi au wewe ukaugua ukahitaji damu. Inawezekana mimi au wewe nikapata ajali au ukapata ajali kubwa inayohitaji uongezewe damu. Kwa hali hiyo, damu ile ile tuliyoichangia leo unaweza kukuta ndo hiyo hiyo tunayokuja kurudishiwa kwenye miili yetu. Niwahamasishe wafanyakazi wenzangu Tujitokeze kwa wingi tuchangie damu siku hii ya leo, na si kwa mantiki kwamba tunawachangia wengine, bali tujione kwamba tunajichangia sisi wenyewe.
Mara nyingine, habari za jioni, poleni na kuugua. Sisi tuko mbele yenu kama alivyosema daktari na muuguzi mkuu, ni wafanyakazi wa kutoka TANROADS, yaani wakala ya barabara Tanzania. Tunashughulika na masuala ya kutengeneza barabara, barabara zinazounganisha mikoa na mikoa na barabara zinazounganisha nchi na nchi. Kwa sababu hiyo, sisi kama wafanyakazi tunaadhimisha wiki ya wafanyakazi au watumishi wa umma, na katika maadhimisho hayo tumewiwa kama wafanyakazi wenzenu kuweza kuwaletea angalau kitu kidogo ambacho kinaweza kikawasaidia katika hali hii ya udhaifu, na kama zawadi au tunatumia lugha ya kwamba kama msaada kidogo kwa jinsi ambavyo tunaweza au tuna nafasi. Nilisimama mbele yenu kwa niaba ya TANROADS, ni meneja wa TANROADS wa mkoa wa Shinyanga. Niwaombe tu mpokee kile kidogo ambacho tutakuwa tumewiwa kuwapa, na kama wanavyosema Waswahili kwamba kutoa ni moyo, usambe ni nini? Si utajiri, wanasema.
Honorat Rwezaula Mjabuso. Nashukuru kwa wenzetu hao wa TANROADS kuja kutembelea katika hospitali kuangalia wagonjwa wodi namba 8. Tunawashukuru sana kwa msaada na chochote tulichokipata. Mungu awabariki sana. Karibuni.
Lini ulitoka na una
Simoni. Nashukuru sana. Mungu awabarikie.
Hakika mmetutia moyo kwa kazi yetu tunayoifanya, lakini zaidi kwa wagonjwa wetu mmewakumbuka sana. Basi kwa niaba ya taasisi tuwashukuru sana kwa kile ambacho mmekifanya kwa ajili yetu, kwa ajili ya wagonjwa wetu pia. Wagonjwa wetu mmeona hata nyewe wenyewe wamefurahi. Tunawashukuru sana. Lakini zaidi ile kujitoa kwa ajili ya damu imekuwa ni shida kubwa hasa wakati wagonjwa wetu wanapokuwa katika hatari za kupoteza maisha kwa ajili ya kukosa damu, lakini mmejitoa kweli, tunawashukuru sana. Teni tungetamani zoezi hili liendelee hata siku nyingine. Tumebarikiwa sana kwa ajili ya kazi yenu. Asanteni sana.